Still in politics, as days close in on the Mbeere North by-election, it is becoming clear that the battle will be between former Deputy President Rigathi Gachagua, who is also the party leader of DCP, and Deputy President Professor Kithure Kindiki. While Gachagua is leading the opposition campaigns, Deputy President Kindiki, on the other hand, is leading the government side campaigns in the area, with each camp rallying support for their preferred candidates. Clement Masombo with the updates.
With less than 7 days remaining before the campaigns officially close ahead of the by-elections scheduled for November 27th in various parts of the country, politicians from both the opposition and the government side have intensified their campaigns, seeking support for their preferred candidates.
Kagere mnasemaje?
In Mbeere North, Embu County, former Deputy President and party leader of Democracy for Citizens Party DCP Rigathi Gachagua is leading the opposition troops, conducting door-to-door campaigns for the Democratic Party's candidate Newton Karish. In his campaigns, Gachagua castigated the government side, whose campaigns are led by Deputy President Kithure Kindiki, accusing them of using state machinery in their campaigns to rally support for UDA candidate Leonard Wamuthende.
Hii mazishi kwa sababu ni kubwa, tunataka ianze mapema. Saa ngapi hii mazishi ya UDA? Yeah? Si ndio? Tarehe 26. Si vijana wa area iko? Wale wa kuchimba kaburi. Vijana mko? Kaburi mtachimba tarehe ngapi? 20 ngapi? 26.
Gachagua also warned the residents of Mbeere North against being manipulated by what he termed as fake promises from the government in exchange for their loyalty.
Sasa pesa ya Kasongo watu wamekula, wamekula, Kasongo amenyolewa. Kasongo anyolewa asinyolewe? Kasongo anyolewe asinyolewe? Lakini sasa tumefika baada ya kukula pesa ya Kasongo. Hata ile wataleta mchukue. Lakini kura ni ya nani? Ni kwa watu wa Mbeere.
Ni haki yenu, na ule mtu anafaa kuwatetea ni ule mtu mmetuma mbunge. Hata mimi sitaki, hata mimi nilifika State House mwisho last year but one, lakini barabara zangu zote zinaendelea kwa sababu maneno tunatengenezea bunge, tunatuma pesa mara mbili, tunaweka pesa kwa budget ya national government, hii upande ingine tunatumia Karinda pesa.
However, claims of a plot to rig and manipulate the election outcome also came out, with the opposition warning against any attempt or anyone planning to manipulate the vote outcome.
Huo mpango mko nao wa kuleta maaskari tano tano kwa kila kituo cha kupigia kura, ati wamevaa maguo ya raia, na watahadharisha, kama wewe si mtu wa hapa Mbeere North, utaona cha mtakuni. Usikuje kutishia wapiga kura hapa.
Clement Masombo, KTN.
Well, we'll keep you updated as the campaigns enter the home stretch. To educate